Kwa mimi ni hapa. Naomba majibu ya stendi ya kisasa ya Ngangafumwa, Mganga Mfumuni. Stendi hiyo imekaa kwa muda mrefu, haijengwi au haikamiliki na stori zimekuwa nyingi. Nataka majibu, awe ni meya, awe ni mkurugenzi. Nani? Haya, mkurugenzi njoo.
Moshi oye! Mheshimiwa Mwenezi, kuhusu utaratibu na maendeleo ya ujenzi wa Ngangamfumuni, huko nyuma mkandarasi alikuwa amesimama, lakini tarehe 10 mwezi wa kwanza tumekaa kikao chake na sisi manispaa cha maliziano na tumekubaliana makubaliano ya yeye kurudi site, na jana wametujibu na sisi tumewajibu kwa maandishi. Tumemuita siku ya kesho aje tusaini addendum ili arudi site. Kwa makubaliano sisi manispaa tutamlipa gharama za milioni 315 alizoingia hasara wakiwa wanasubiri, lakini yeye tumemtaka ndani ya mwezi mmoja alete vifaa site na aanze kazi ndani ya miezi 6, stendi ile ianze kutumika kwa awamu ya kwanza.
CCM oye! Wewe nani kakupa microphone? Mkurugenzi sogea hapa mamangu. Haya, mimi nataka kujua. Mmekutana naye mwezi wa kwanza.
Ndio.
Mmekubaliana kumlipa milioni 300 na ngapi?
15.
Mradi una shilingi ngapi?
Mradi wote bilioni 28 ndo gharama kuu, lakini mradi ulikuwa kwa fezi mbili. Fezi ya kwanza gharama yake ni bilioni 17 na fezi ya pili gharama yake ni bilioni 11. Kati ya 17 tayari tumeshatumia bilioni 7.6 na sasa tunaendelea na matumizi. Wizara imetuwekea bajeti ya bilioni 2 kwa mwaka huu wa fedha unaokuja na halmashauri tumetenga bilioni 1. Kwa mwaka wa fedha unaokuja tutakwenda kutumia bilioni 3 kukamilisha ground floor kwa maana maeneo yale ya parking ili stendi ianze kutumika.
Sababu ya kutokuendelea na kukamilika nini?
Mheshimiwa Mwenezi, huko nyuma kuna makosa ambayo tuliyafanya tukili na wananchi watuie radhi. Makosa hayo yalifanyika mkandarasi kumcheleweshea kulipa mapato yake kwa maana ya malipo yake pale alipokamilisha kazi. Kwa sababu malipo yake ilikuwa tunapeleka certificate serikali kuu kwa maana ya wizarani na wizara wanalipa. Lakini baada ya changamoto hiyo, Mheshimiwa Mwenezi, tumeona sisi kama manispaa tuwe na bajeti yetu kwenye mapato yetu ili pale wizara inapochelewa kulipa basi sisi tulipe ili mkandarasi asikwame.
Kwa hiyo tukupe muda gani ili stendi ianze kufanya kazi?
Mheshimiwa Mwenezi, tunaomba tupewe miezi 6 mara baada ya mkandarasi kurudi site ili tukamilishe.
CCM oye! Atulia basi. Mbeya vipi? Arudi kule. CCM oye! Tufanye hivi. Tufanye hivi. Mimi ninaamini mkurugenzi. Tufanye hivi. Mimi namwamini. Unajua kwa nini nimemwamini? Tangu nimeanza ziara sijakutana na mkurugenzi anayekiri ya kwamba tulifanya makosa. Mtu wa namna hiyo unapaswa kumpa nafasi. Hilo umetoka. Ndani ya miezi 6 tunataka stendi. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.